Moyo katika dunia hii ya dhambi ambayo tuliyo nayo. Mbona basi tunahangaika katika mioyo yetu and we have a sure word of prophecy? Hebu nisomee 2:45.
Mtumishi, Biblia inasema, "This is the meaning of the vision of the rock cut out of a mountain,
Hiyo ni baada ameelezea yote na anamalizia with a conclusion.
but not by human hands, a rock that broke the iron, the bronze, the clay, the silver, and the gold to pieces. The great God has shown the king what will take place in the future. The dream is true and its interpretation is trustworthy."
Actually, the rest of the things tutakuja kusoma. But the underlining what I wanted there, that the dream is true and the what? The dream is what? Is true and the certain. Wapi? Danieli alitoa wapi Jones alipoelezewa? Ni nani alimuelezea? Aelezee Nebukadneza? Ni Mungu mwenyewe. Na anamalizia pale Danieli huko mwisho. 2:45 akielezea, akimwambia kwamba ukumbuke, kumbuka kwamba this is a true word, a true vision, and it's very much certain. Katika Kiswahili inasema hivi, ndoto hii ni ya kweli na tafsiri yake ni ya kuaminika. Umesikia hivyo? Tafsiri hii ni ya kweli na ndoto ni ya kufanya nini? Ni ya kuaminika. Kwamba jinsi vile umeona mfalme, itakuja kutendeka, itafanyika hivyo, uamini usiamini, hivyo ndoto hii, ndoto vile vision imeweza kusema, Mwenyezi Mungu aliweza kuelezea Danieli, aweza kuelezea, amemwambia kwamba ni ya kweli na itatendeka hivyo hivyo. So it is a sure prophecy. It is a sure prophecy. Kwa wale ambao mmesoma unabii, tunaposoma Daniel chapter 2, the vision that is there iko na tofauti na Daniel chapter 7? Haina tofauti. It is a parallel. Yaani ukweli kenye kimeelezwa pale ikaelezwa zaidi pale Daniel chapter 7, chapter 7. Kitu Daniel anatuelezea katika Jones ambaye aliweza kupatiwa both Daniel chapter 2, Daniel chapter 7 and Daniel chapter 8 and even Revelation. It actually gives us a glimpse, inatuelezea jinsi vile Mungu is in control of the universe. All the happenings in the universe, God knows them, allows this, and He knows when will this end. And there is one kingdom that will do what? Will take all the kingdom in the world. In the world. Yani, simply what we are, the prophecy in Daniel is explaining is all about the kingdoms of the world. Of the world. Ikimalizia, inamalizia with an everlasting what? Kingdom. Ikimalizia, inamalizia with an everlasting kingdom. Kingdom. Sasa Danieli ameelezea kwamba this is a sure word, a sure word. Hivyo ndio anaelezea. It is a sure word, a sure word. I want you to look at what he said. Anaposema chapter 1, I mean chapter 2 of Daniel, he is talking about the golden image. That the head was for what? The head was representing who? The kingdom of who? Of Babylon. It was representing that. And when we look at this, so that we know the sure word. Actually, Daniel chapter 2, ukisoma 2:37 and 38, it talks about that kingdom.
In fact, mtu anisomee verse 38. We want to break it down, eh? Verse 38. Josi Nebukadnezar ameiona. Anapoiona anashindwa kuielezea, anashindwa kuielewa, anahitaji watu wa kuelezea. Wakaitwa all the magicians, wakaitwa watu wote. But Daniel alipokumbukwa mwenyewe alisema yeye si wa kufanya nini? Si yeye wa kuinterpret, lakini Mungu wa mbinguni ndio wa kuelezea, na akaomba akaelezewa hiyo njozi. Sikiza akiambia about the head, because actually most of this we are going to study Bible study jioni, tuone hiyo kichwa, kifua, tumbo, the thighs, the legs and the feet kenye ina represent. But I am doing a summary because also kwa wale ambao maybe mumesoma, you know there was a head of gold, a head of gold, isn't it? Nataka mnisomee verse 38 usikie the head of gold ilikuwa imelinganishwa na gani? It is tying to which kingdom of the world? Nisomee verse 38 to 38.
Mtumishi, Biblia inasema, in your hands he has placed all mankind, the beasts of the field, and the birds in the sky. Wherever they live, he has made you ruler over them. You are at the head of gold.
Sikia vile Daniel anamalizia. In fact, ukisikia Daniel was speaking to someone. And this someone is the king of Babylon ambaye ni Nebuchadnezzar, ambaye alikuwa ameshindwa kuelewa juu ya hii njozi. Amemwelezea, amemwelezea na akimwambia you are what? The head of that God. Are we together? Akamwambia you are the head of that God. Unapoingia verse 39 and 40 inaelezea kwamba atakapotoka another kingdom ataingia. Remember, we are talking about a sure word of promise. It will come to pass. Ukweli itatimika. Daniel alielezea kwamba remember, this is a true one and a certain promise. Sasa ameelezea. Let me tell you this. In the events of the prophetic dates, Israel was taken captive in 605 BC. 605 BC, and before Christ. Unajua internet siku hizi wamechange BC, wameiweka BCE. BCE sababu ya unajua Waislamu pia wanasema internet pia ni yao, hawajaamini kwa Kristo. Even hivyo wanatuambia wanaamini kwa Kristo, ni Kristo wao anaitwa nani? Ha? Si tuambie ni Kristo wao anaitwa nani? Isa. Na Mungu wao anaitwa nani? Allah. Maybe sisi vile wanaelewa, lakini katika internet ukiangalia siku hizi there is no PC. It is PCE, meaning wame change from before Christ to what? Before common era. Hivyo ndio wanaita common era. Yani common era ilianza nao when after Christ. Lakini since they don't maybe believe in that Christ, so wanaita nao common era. Kitambo ilikuwa BC. No, we are talking now back to our study kwamba Israel, in fact ukisoma the last chapter of Second Chronicles ama the first one of Ezra, inakuelezea Mungu ndiye aliallow Israel to get captive. Iende pale wapi? Babeli. So ni Mungu mwenyewe alichukua ile Israeli sababu ya kutotii, akaipatiana kwa nani? Babylon, the kingdom of this world.
This world. Na ukiangalia vile Daniel ametuelezea chapter 2 verse 38, anaelezea kwamba Mungu amekuinua na amekupatia mamlaka. Angetaka yeyote angekuweka chini ya mamlaka yako. Hivyo hivyo ndio Mungu alichukua ile Israeli wakati iliweza kukaidi Mungu, akaipatiana Babylon, akaipatiana Nebukadnezar mwenyewe. So Israel was taken captive in 605. By 603 BC, by 603 BC ndio Nebuchadnezzar aliweza kupata the vision of the golden what? Image. 603. Umesikia hiyo maneno? From 603, that is the same date ambayo Daniel prayed to God to know the meaning of the prophecy of the vision. Akaielezea nani? Akaielezea Nebukadnezar. Na mkumbuke kwamba amesema this is a sure prophecy. I tell you, when you go even to history, muangalie ni wakati gani basi mamlaka ya Babylon iliisha katika hii dunia. Mnapata iliisha 539 EBC. That's when he Jones ambaye aliambiwa you are the head of that gold. Na akaelezea kwamba baada ya wewe ambaye ni Babylon, the kingdom of Babylon, kuna falme ingine ataingia. So when did this come to become true? Because Daniel said ndoto hii ni ya kweli na tafsiri yake ni ya kuaminika. Nataka tuende 5, hiyo Daniel 5, chapter 5, tuangalie verse 30. Muangalie kwamba when Daniel said it's true na ya kuaminika itakuja kutendeka. Tunataka kuona ni wakati gani ilitendeka. Na ilitendeka, na Biblia imeweza kunakiliwa tayari kwamba the 539 tayari imetendeka. Mtu anisomee pale ama nisome kama hamjafika. Sasa sikiza. Verse 30, Daniel chapter 5 verse 30 inaelezea hivi: usiku ule ule Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa, naye Dario Mumedi akashika ufalme akiwa na miaka 62. Biblia yako inasema aje? Which kingdom took over?
Ya Darius.
Eh?
Darius Kingdom.
It is Darius. The Med. Sasa jinsi vile Mungu alielezea Danieli kuelezea Nebukadnezar, imetendeka haijatendeka? Ukweli usiku huo mmesikia kwamba Belshaza ndiye alikuwa the king huo usiku, even though nyuma Jones ikielezewa Belshaza hakuwa, but alisikia habari yote, alisikia habari yote. Lakini wakati huu jinsi vile imeelezea kwamba ile ambayo iliweza kufanyika ile usiku wa Belshaza akitumia vyombo vya Mungu ile usiku, ukweli uliweza kutendeka vile Danieli alikuwa anasema kwamba hii jonzi ni ya ukweli na ni ya kuaminika, na ikatendeka. Falme ya kwanza tumeona imeondoka, ukweli imeondoka. Prophecy is a sure word for those who believe in Jesus Christ that there is a return of who? Of Jesus Christ. Napotaka kuangalia though the study of Daniel much more we'll study there later in the afternoon. Mkiangalia chapter 7 inaongea the same things ambayo ilikuwa pale chapter 2. Inaongea the same things. Sasa pale instead kukua kwamba it's a golden heart, I mean a head. Sahi chapter 7 we are talking about a lion. Chapter 7 Tukianzia pale verse 2. Verse 2 inasema, Danieli akasema, katika maono yangu usiku nilitazama, na hapo mbele yangu kulikuwepo na upepo kutoka pande nne. Verse 4 inasema hivi, mnyama wa kwanza alifanana na nini? Na simba. Na pale chapter 2 tuliona kwamba the gold, na ukweli alielezea kwamba you are a diet head of gold. Tulisoma verse 38, chapter 2 verse 38. Na hapa ukiona kwamba ikielezea imeanzia kwamba mnyama wa kwanza alifanana simba, naye alikuwa na mapawa kama ya tai. Nikatazama mpaka mapawa yake yalipong'olewa, naye akainuliwa katika nchi, akasimama kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa binadamu. Hiyo zaidi tutasoma, but what I was interested in, tukienda kujifundisha baadaye, but what I was interested in ni kwamba there is an emphasis God is putting here. Kama amepatiana hii chozi pale na Nebukadnezar na akaelezea, na ukweli ameweza sasa kuipeana kwa Daniel mwenyewe. In chapter 2 ilikuwa kwa Nebukadnezar ndiye aliona, lakini hakuelewa, na Daniel ameweza kuinterpret na akaielezea that there is head of gold, falme ambaye atafuata, a silver, watatu a bronze, wanne atakuwa the kingdom of iron, the kingdom of iron. Na pale chini sasa watano itakuwa sasa a mixture of iron and what? Clay. That's what prophecy is saying. Na tumeona kwamba when this happened, ukweli in 605 wakati ameteka nyara, the superpower in the world was Babylon. Lakini akamwambia kwamba itafika wakati unyang'anywe hii mamlaka. Itafika wakati na uweze kunyang'anywa hii mamlaka. Nataka mtu aruke asome 7, I mean hiyo 7 verse 15. Mko pale?
Nasema, I, Daniel, was troubled in spirit, and the visions that passed through my mind disturbed me.
Yeah. Ikaweza kumtishia. Ilipomtishia akahitaji ni nani atamsaidia kuinterpret. Are you seeing that? Sasa tuende verse 17, ruka hapo, ingia 17.
Nasema, the four great beasts are four kings that will rise from the earth.
Aweza kuielewa? Sasa ukiangalia ndoto ya Danieli, kuna malaika ameingia kuja kumwelezea. Na verse 15, 17 inaelezea kwamba hao wanyama wanne wakubwa ni falme nne zitakazo inuka duniani. So when we are talking about the beasts, then we are talking about the kingdom of the world. Of the world. That's what the Bible is explaining itself. Na ikisema kwamba hizo falme zitainuka hapa dunia. Tumeona falme ambayo ilianzia basi ni falme ya wapi? Ya Wababeli. Na pale nyuma tumeelezea kwamba being a sure word itachukua wakati na iweze kung'olewa. Na ukiangalia in history and even when this happened, tumesoma chapter 5 verse 30 kwamba hii falme iliweza kung'olewa na ingine ikaweza kuingia. Na ile ambayo iliweza kuingia tunaona ni falme ya Wamedi. Actually it was Wamedi na wanini? Na Wachemi, the Medo-Persians. Hao ndio walikuwa. Ukiangalia tukienda back to verse hiyo chapter 7 verse 17 imeelezea simply these pieces, they are all about the kingdom ambao watachipuka hapa duniani. Lakini Danieli alipoelezewa hivyo hakutoshoka, he was not satisfied, eh?
Hakutosheka. Wakati ilifanya hivyo, kuna mnyama mmoja alikuwa amemtishia zaidi. Na huyo mnyama ni yule mnyama wa nne. Because ukisoma from verse, tumesoma verse 4, verse 5, it talks about kwamba huyu wa kwanza akitoka ambayo ni simba, wa pili angeingia ambaye alikuwa a bear. Isn't it? The second one is a bear ambaye angeingia. That is verse what? Verse 5 that talks about that. Chapter 7. The same thing about tuliona back there, chapter 2, kwamba as the head of gold was reflecting also the lion in chapter 7. Chapter 7 ambayo tumeangalia chapter 7 verse 4, we are also seeing but that a bear also we were talking about in Daniel chapter 2 verse 39. Ikaongea about mfalme ambaye alikuwa aingie. In chapter 7 we are talking about Daniel chapter 7 verse 5, which talks about a bear. Kwamba a lion angetoka, a bear could come in. Now this one, being a sure word, actually it came to pass. By 539, falme ya Wamedi na Wajemi ikaingia. Ya Wajemi na Wamedi ikaweza kuingia. Ilipoingia, and then we can go to verse 6. It is talking about a leopard. We are not talking about details here, but also it is an overview tunawapatia kwamba the whole thing Daniel anaongea is about falme za kidunia ambazo zitakuja kuchipuka, na zaidi mno ni kuhitaji mamlaka, ukubwa ni mamlaka hapa duniani. Hiyo ndio wanahitaji, the superpower ambayo ilianzia Babylon ikaingia sasa the Medes and the Persians. In fact, Wamedi, they ruled as a superpower from the 539 to 331. Even when you go to history, you will see kwamba ukweli the superpower of that bracket, wenye walikuwa mamlakani ni wakina nani? Wamedi na Wajemi. Na nguvu zao zikaisha lini? Zikaisha 531 BC. Jua kuna wengine wakisikia kwamba tulianza 605 tumefika sasa 331, wanashangaa tunaenda mbele ama tunarudi nyuma. In prophecy or not in prophecy, actually when we are talking about the past years before Christ, were we counting upward or downward? We was tunasema in 605, that's when Israel was caught captive in exile. Ikaenda wapi? Babylon. Ikachukuliwa mateka na Nebuchadnezzar. 605. 603. Sasa tumeenda mbele, tumeenda chini. Tumeenda chini. So then you need also to study more, much more about prophecy. Ndio ujue how the dates were being counted. So before Christ, na hiyo ndio umesikia internet imeweka BEC, before common era. Ni ile kwamba the years were moving downwards. By the time Christ was born, now they were being counted upward. And that's why last year was 205, 2025, sasa tuko 2026. But by then, they were counting downward. It's like a number line. Number line ya negative and positive. Positive. That's why we are saying now, falme ya kwanza Babyloni ikaanza 605, ikaenda to 539. From 539 ikaenda ikaingia ya Wamedi na Wajemi, ikaenda from 539 to 331, 31 to 331.
Sasa tukisoma verse chapter 7 verse 7, verse 6, someone to read verse 6. Falme ya tatu sasa. Kuna mtu ako pale?
Nasema, after that I looked, and there before me was another beast, one that looked like a leopard, and on its back it had four wings like those of a bird.
Ehe.
This beast had four heads, and it was given authority to rule.
Aha, thank you. Danieli alipotaka kujua chozi zaidi kuhusu hii, tukienda verse 17 tuliona kwamba ni falme, imesema falme. But actually ukienda verse chapter 8 imeelezea hii falme ya pili na ya tatu ilikuwa gani? Chapter 8 of I mean Daniel imeelezea zaidi kwamba hii falme ya tatu na ya nne ilikuwa one. And it's very specific. Imeelezea kwamba though it was about a prophecy about the lamb and the goat. Sasa ilipoelezea zaidi, because hizi zote they are parallels of what? Of the prophecies. Chapter 2, chapter 8, chapter 7 and chapter 8. Of which chapter 2 imeongea hizo falme nne, ikaongea na chapter 7 imeongea pia falme nne, but chapter 8 imevuka ya kwanza sababu ilikuwa imetimika, ikaanzia falme ya pili na ikakuwa specific kwamba falme hizi zilikuwa gani na gani. Actually if you read hiyo hatuisomi sahihi, but you can write. If you read chapter 8 verse 30, verse 20, inakuelezea kwamba ni gani ya pili ilikuwa na ya tatu, na iko very specific, ikasema Wamedi na Waajemi. Na ukitoka hapo ndio utaingia ya tatu ambayo ni ya Wayunani, si hivyo? Now we are saying about a leopard, it has represented ile ambayo ilikuwa ni ya bronze, because we have moved from gold, silver, bronze, si ndio? We have moved from there. It is the same way kwamba nowadays even the medals, wakimbiaji wakimaliza wanapewa gani na gani? Wa kwanza anapatiwa gold, wa pili, wa tatu, and that's how that prophecy in chapter 2 ilienda. Sawa sawa. So ya tatu is a bronze. It is corresponding with chapter 7 verse 6, ambayo inaongea bado about a leopard. A leopard was representing ufalme ambayo ilikuwa inaitwa Wayunani or Greece. Ya Wayunani. It was corresponding to that. And then when you move from there, okay, we said also if ile ya the Medo-Persia iliisha 331, he removed from 331 ika move to 168 BC. BC. Hii ya Wayunani. And you see the word we got the prophecy from Daniel, it was saying about a sure word. Na tunapoambiwa kwamba it moved from this period to this period, ni ile kwamba as a superpower nguvu zao ziliisha, ikaanguka, ingine ikaingia. So that of I mean Medo-Persia that ended in 339, ingine imeingia from 339 ambayo sasa ni the Greek, ime move from 339 to 168. Kwamba ukweli Mungu ako na nguvu katika hii dunia, even if kuna kupigana ya mamlaka ya hii dunia, bado Mungu anashusha bila anafanya nini? Anataka. Anakupatia, because he is the one who allows, actually. He is the one who allows for those authority to come this world. But he is the one who humbles you down. He is the one who humbles you down. In fact, out of these Tunataka sisi wenyewe wakati tunasoma kwamba oh, hii pia ilianguka na ingia ikaanguka, ni jinsi gani inakujenga, inakupatia tumaini na unajua Kristo anarudi tena. Ni jinsi gani? Hiyo ndio kikuu nataka tujue siku ya leo. How is prophecy giving you hope in your heart that Christ is coming back again? Again. Remember, my topic was that prophecy is a sure one for Christ's return for the second time. Hii matukio yote itafanyika duniani, but Kristo anarudi na ukweli falme yake ndio itatawala milele na milele. Amina. Now, when you are seeing verse 168 and when you are reading prophecy, even angalia historically kwamba matukio yaliweza kuenda aje. In 168, then we got another one ambayo katika verse, mtu akisomea verse hiyo chapter 7 verse 7 ilikuwa ya kutishia ambayo inaitwa dragon. Hebu mtu anisomee pale Daniel 7 verse 7.
After this I saw in night visions, and behold, a fourth beast terrifying, dreadful, and exceedingly strong. It had a great horn, iron teeth. It devoured and broke in pieces the stump and stamped what was left with its feet. It was different from all the beasts that were before it, and it had 10 horns.
Umemaliza? Asante. Ni kwamba tukiangalia from verse 7 inaongea kwamba falme ambaye aliingia from 168 BC. From 168 BC alikuwa ni falme wa kutishia sana. In fact anasema kwamba alikuwa, it was a dragon. Na dragon katika prophecy, mkiangalia Revelation chapter 12 verse 9 inaelezea a dragon directly kwamba ni nani? Inaelezea ni shetani, a dragon. Sasa hapa inasema falme ambayo iliingia, it was a dragon, a terrifying one, ambayo ilikuwa ni ya kutishia sana. Baada ya hayo, katika maono yangu usiku ule nikatazama, na mbele yangu kulikuwa na mnyama wa nne mwenye kutisha na kuogofya, tena mwenye nguvu nyingi, aliyekuwa na meno makubwa, na alikuwa tofauti na wote wa nyuma. Are you seeing that? In fact, ukienda ile tulisoma chapter 7 verse 17, malaika alielezea how the beasts, eh?
Falme.
Ni falme ambao watakaochipuka kutoka duniani. Daniel hakutosheka. Sababu ni kwa nini hakutosheka? Ni sababu ya mnyama wa nne ambaye alikuwa anatishia zaidi. Mnyama wa nne alikuwa anatishia zaidi. If 17 tumeisoma hivyo, unaona verse 18, then inasema kwamba Danieli, ama verse 19. 19 inasema hivi, chapter Daniel chapter, nataka mtufika hapo kwa pamoja. Daniel chapter 7 verse 19. Kwamba mnyama ambaye aliingia from 168 BC ni mnyama alikuwa anatishia zaidi. Mnyama alikuwa anatishia zaidi. Sasa Danieli verse 19 anasema hivi, yes, umesema ni falme nne. Yes, ni falme nne. Hakuwa anataka kujua zile falme zingine. Akasema kisha nilitaka kufahamu maana ya kweli ya mnyama yule wa nne. Hiyo ndio ilikuwa inatishia Danieli. Akatishiwa zaidi akisema ambaye alikuwa tofauti na wale wengine wote, na tena kutisha sana, na meno yake ya chuma na makucha ya shaba, chuma, makucha yake ya shaba, mnyama ambaye alikuwa anaponda ponda na kuangamiza Wahanga wake wale wa nyuma. Sasa ukiona kwamba huyu mnyama wa nne alikuwa anatishia zaidi, ndiposa Danieli aliweza kuomba zaidi aweze kujua juu ya mnyama wa nne. Na mnyama wa nne, angalia, aliweza kurule from 168 to 476 AD. Yeye sasa amevuka from the old era to the new era. That is from before Christ 168 to 476 AD. Sasa huyu mnyama wa nne ambaye alikuwa anatishia, inasemekana zaidi alikuwa na characters tofauti sana ambayo tutakuja kuona wakati wa afternoon. Tutakuja kuona kwamba ni character gani ambazo alikuwa nazo, because yeye ndiye ameongelewa na hakuna falme ingine, lakini hiyo falme ndio iliweza kuwanyika na zaidi mno within it mnyama mwingine akatokea na bado ndio ako mamlakani hadi wa leo. Even if nguvu zake kuna wakati ziliweza kupungua, wakati nguvu zake ziliweza kupungua. So I can give you, kwa wale ambao mlikuwa mnaandika, because we are talking about, when we are talking about the years, we are giving you that the sure word vile Daniel alisema kwamba zimeweza kutimika na imeweza kukua hivyo. Hizi falme zote kuna zile zimeweza kuanguka na kuna falme itakuja kusimama moja. So the dragon, huyu mnyama wa nne, from 168 BC to 476 AD, ambayo tuliona hata ikiongelewa pale Daniel chapter 2 verse 40, ikiongea about the iron, and then chini yake ni iron the feet, the iron mixed with what? Clay. And then when we are talking about this, wakati ilianza 476 BC, wakati iliisha 476 BC, basi kutoka hapo 476 ni mgani aliingia? Tukiangalia katika Daniel 7, mmesikia kwamba imeelezea kuna pembe 10 ambazo ziliweza kuingia. Ukweli kwamba the dragon kuna time ilifika ikasambaratika kwa ndani, ikasambaratika kwa ndani, and then the 10 kings akaingia. Nilikuwa nataka mtu anisomee Daniel 7 verse 24. Verse 24. 7 verse 24 inasemaje?
Mtumishi, Biblia inasema the 10 horns are 10 kings who will come from this kingdom.
Aha.
After them another king will arise, different from earlier ones. He will subdue three kings.
Now, then it means that within that there are some kingdoms or kings that came within the fourth kingdom. The fourth kingdom ambayo tulipata hiyo, that kind of a dragon. Jioni tutaenda kuona kwamba how can we link this, because Biblia imelink kingdom number 1 tukapata ni Babylon, kingdom number 2 sababu tumesoma in Daniel chapter 8 verse 20 imetuelezea kingdom number 2 was Medo-Persia. Kingdom number 3 tumeelezewa kwamba it was Greece, sababu imeongelewa in chapter 8 verse 20. Chapter hii kingdom number 4 ya kutishia, hiyo tutaenda kuiangalia zaidi afternoon, tujue kwamba how can we get kingdom number 4, because hiyo wakati Daniel alipomaliziwa alisema kwamba aliambiwa, tukisoma chapter 8, seal that book because it is of a distant future. Lakini pia Revelation tuliambiwa wakati kanisa imeambiwa prophesy again. Baadaye John aliambiwa do not seal the book.
The book. If Daniel is saying seal the book for it is a distant future, ya Revelation inasema do not seal the book. The book. Tutaenda kuona falme ya nne zaidi. Hii ilikuwa inatishia ikasambaratika kwa ndani, tukakuwa na 10 kings, eh? Na hapo hapo tukapata kwamba kuna yenye iliingia ikasubdue 3 kings or kingdoms within. Tutaenda kuona but zaidi mno tunapokuenda kuiona zaidi, mkumbuke kwamba nilikuwa nataka msome verse 25, 7:25 ambayo inaelezea juu ya this ambayo ilisubdue the three kingdoms. Verse 25.
Mtumishi, Biblia inasema, he will speak against the Most High and oppress his holy people and try to change the set times and the laws.
Yeah.
The holy people will be delivered into his hands for a time, times and half a time.
Ha. So there is a characteristic ambayo tukienda kuiangalia wewe mwenyewe uone kama Mungu anasema ukweli, unabii ni wa ukweli, it's very certain, a sure one, inaendelea ku happen. Na tumeona ime happen, Babylon ilianguka. Iliweza kutabiriwa? Yes. Tumeona Wamedi na Wajemi waliingia. Waliweza kuanguka? Yes. Tumeona hata hapa imeelezea kwamba iliweza kuweza kuisha. Tumeona kwamba ilipoingia Greece na pia iliweza kuanguka. But falme ya nne ya kutishia imekuwa na mamlaka fulani, ikaendelea, falme nne zikaingia na ikafika mahali ingine ikaingia ikasubdue three kingdoms, ambayo sasa hii ambayo imesubdue, mmesikia kwamba iko na three characteristics. Verse 25 ile inasema imeweza kujidanganya kwamba inaweza badilisha sheria ya nani? Inaweza badilisha sheria ya nani? Ya Mungu. Ingine inaongea the pompous words. Pompous words. Hiyo ni version yangu, sijui yako inaweka aje. First chapter verse 25, elder, yako ni ya Kizungu, usomee. The pompous words. Moja imeelezea kwamba it talks the pompous words. In other words, a blasphemous what? Words. Unajua, wherever you talk about blasphemy, hiyo kitu iko connected na kanisa. Kumbe ni falme inayoingia ambayo pia inadapokuwa na nini? Inamjua Mungu. Lakini pompous words, iko na pompous words ambayo ni maneno ya kumkufuru nani? Mungu. Hiyo ni falme ya nini? Ya tatu. Ya nne. Alafu if one is about pompous words, the other one changing of the laws of God, the other one kwamba watakatifu watapeanwa katika mikono yake for a time, times and half a time. And that's what also we are going to see about kwamba hii imeweza kutendeka a time and the times and half a time imeongelewa katika Biblia sana. In Revelation iko sijui mara tatu ama nne. Mara nne. Alafu in Daniel iko mara mbili. Imeongelewa pale mara mbili. About a half a time. In fact, Biblia zingine zimeweka 1260 days. Sawa sawa? Imeweza kuongea hapo. So saa hii hatuwezi iongea zaidi. Simply tumesema kwamba tumeona falme zimechipuka vile Daniel alielezea, zimechipuka, zingine zimeanguka, lakini wacha tuone falme ya mwisho, tumalizie pale. Falme ya mwisho tumalizie wapi? Pale. Mtu anisomee chapter 7 verse 9. Ama nisomee Luka 2 enda 14. Chapter 7 verse 14. Basi tumeona kwamba hizi falme zote Daniel ameziongea, lakini kuna falme ya mwisho anaiongea. Hebu tuangalie pale Verse 7 verse 14.
Nasema
Anzia 13. Aha.
13 nasema, in my vision at night I looked, and there before me was one like a son of a man, coming with clouds of heaven.
Eh. Eh. Aha. Aha.
He approached the Ancient of Days and was led into his presence.
Eh. Eh. Aha.
He was given authority, glory, and sovereign power.
Eh. Mm.
All nations and peoples of every language worshipped him.
Mm.
His dominion is an everlasting dominion that will not pass away, and his kingdom is one that will never be destroyed.
Amen. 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 Angalia hii falme tukisikia kwamba jinsi vile inaelezea ni falme imekuja na itakuja kutawala. Mamlaka ikapeanwa kwake na watu wake wote wakaichukua na ikaishi milele na milele na milele. And that's what tuliangalia even in Daniel chapter 2 verse 45. Pia nataka mtumishi uweze kuisoma kwamba ni falme pia ilionekana kwamba jiwe likakatika bila kukatwa na mkono ya binadamu na ikagonga ile falme kwa mguu, ile ya the golden image ikaigonga, alafu ikacrash kila kitu, alafu jiwe likaweza kunenepa, likanenepa dunia yote na ikatawala milele na milele. Nisomee hiyo. Chapter 2 of Daniel, anzia verse 43, verse 44, 44.
2.
2 verse 44.
Nasema, in the time of those kings, the God of heaven will set up a kingdom that will never be destroyed.
We set up a kingdom
That will never be destroyed.
that will never be destroyed. So there is an assurance kwamba all the kingdoms, because tuliambiwa hao mnaona wote, all the beasts that you are seeing are the kingdoms that will come out of the world. Si ndio? Hivyo ndio imeelezea. Imeelezea kwamba hizi kingdoms zote kuna wakati wake itainuka, irudi chini na hii aishi. Sasa there is a kingdom. Inasema kwamba kuna kingdom ambayo itakuja na ikiingia, his kingdom will never be destroyed. So zingine zote zitachafuliwa. Ukiona hii dunia kwamba kuna falme fulani imeinuka, mumeona Amerika, mumeona fulani, China imeongelewa, tumeongea about Europe. Eh? Zote ni falme ambazo zitaonyesha mamlaka yake hapa duniani, but ni za muda tu, sababu Mungu ndiye ameshikilia mamlaka ya hii dunia. Yes, we can be subjected to any challenge, any temptation, test is this one. But know that the Lord is the one who is holding in the power of this world. He knows when to humble you and when to raise you up. Haya, endelea pale. Hiyo verse 4. Kwamba kuna falme ambayo itakayoinuka ambayo haitaisha.
Inaendelea ikisema, it will crush all those kingdoms and bring them to an end.
It will crush all these kingdoms and bring them to an end.
But it will itself endure forever.
And itself will endure forever. And that's what we have read in chapter 7. Tukisoma in chapter 7 verse 13 and 14 imeelezea kwamba kuna falme na hiyo ilikuwa specific kwamba he saw like a son of man coming. Umeona? Alipokuja na ukweli aliweza kukabidhiwa nini? Alikuja for, there is a word being used there, verse 13 and 14. The Ancient of the Days. Who is the Ancient of Days? Is actually God himself. Alipoingia na akapatiwa. Ninasema ukisoma from verse 9, 10, 11 inaonyesha kwamba hukumu ilianza. Vitabu ziliweza kufunguliwa. Lakini the ruling was done in the favor of who? The saints of the Lord. The Lord. Ni furaha iliyoje kwamba ukweli tunashtakiwa na mwovu shetani, lakini the ruling Will be done in favor of who? Of the saints of the Lord.